Shambani kwetu katokea mtu kaja na warka, akasema ile sehemu ni yao, ni ya baba yao. Akanisikiliza, aliponisikiliza akaniambia hii kesi yako wewe ni ya mtu fulani, kwa hivyo lazima uonane naye huyu mtu, lakini kwa leo hayupo, kaondoka.
Kwa hiyo tukaona changamoto inazidi kuwa kubwa, na wazee ndio hivyo washatuachia lile eneo, tunataka tupate miliki halali.
Ikabidi huyu mwanangu akasema, "A mama, siku nyingi sana shatusumbua, mimi naenda kusema na rais." Nikamwambia nenda.
Mfumo wa Sema na Rais ni mzuri sana kwa sababu unatusaidia watu wengi.
Mfumo nimeujua kwa sababu toka unazinduliwa ni mfuatiliaji mzuri wa mambo ambayo yanafanywa na serikali, ni follower vile vile wa page ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nilishawahi kuona watu ambao walituma malalamiko na nikaona respond ya Rais.
Ni wiki nyingine tena ya kipindi bora, kipindi maalum cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali. Basi nikukaribishe uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto mbalimbali za ardhi, ambapo baadhi ya wananchi walituma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais kuhusiana na changamoto za ardhi. Na hapa tuwasikilize wananchi hao wakielezea namna gani walivyotatuliwa changamoto zao.
Tulipata changamoto za shamba letu. Tuliitwa kwa sheha, tuliambiwa kama kuna watu wamejitokeza sehemu yetu, walikuja na waraka wakasema ni yao. Kwa hivyo baada ya kusema yao ile sehemu, tukaitwa na sisi tukahojiwa mawili matatu. Baada ya kuhojiwa, inabidi ile kesi ipelekwe wilaya. Tukawekewa appointment wilayani, tukaenda kama mara mbili bila ya mafanikio. Sasa nikaona hii hali inazidi kuwa ngumu, na mimi nina shauku ile ya kuonana na rais, nimuelezee hili tatizo langu, tuonane face to face ili anisaidie. Kwa bahati nikampigia simu rafiki yangu mmoja, nikasema huyu yeye pengine anaweza akanisaidia nikaonana na rais. Nikampigia simu nikamwambia na shida yangu mimi nataka unikutanishe na rais unisaidie face to face, maana hii shida yangu ni kubwa, pa kukimbilia wapi? Naona bora niende kwake yeye, naona atanisaidia. Huku kwengine kokote itakuwa mtihani. Shida gani? Nikamuelezea shida yangu. Sisi tuna shamba letu na tunalo miaka mingi zaidi ya miaka 20, na shamba letu liko halina chochote. Sisi tumeimarisha kila kitu mpaka miti sasa hivi inazaa. Kwa hivyo naomba unisaidie. Akanambia, kwa nini usitume message kwenye Sema na Rais? Nikamwambia Sema na Rais jamani ni kitu gani? Akanambia hii ni app, una download, ukisha ku download ukiingia humo ndani kuna vitu vinakuelekeza. Sasa kama umesoma hivi vitu vya app vinakuwa rahisi kidogo. Kwa hivyo nika download app ya Sema na Rais. Nilivyo download app Sema na Rais, nikaifungua. Nilipoifungua kuna sehemu sasa ya kuandika hayo malalamiko yako. Kwa hiyo nikaandika malalamiko yangu mpaka mwisho, nikaweka namba yangu ya simu na jina langu, nikaituma. Nikakaa kama baada ya wiki moja na nusu tu nikatafutwa Sema na Rais, maanake haikuchukua muda. Nikatafutwa, tukaongea na mtu kwenye simu alionipigia, kisha baadaye akaniambia nahitajika niende zangu Wizara ya Ardhi. Kwa hivyo nikaenda zangu Wizara ya Ardhi. Nilipokwenda Wizara ya Ardhi tukazungumza, tulipozungumza tukaambiwa tushakusikilizeni nyewe upande mmoja, inabidi na upande wa pili pia usikilizwe. Na wao nafikiria waliitwa baadaye wakasikilizwa, lakini baada ya kuitwa kusikilizwa inabidi sisi tena tukatafutwa baadaye, wakaja watu wa ardhi. Wakaja watu wa ardhi, tukaulizwa maswali. Baada ya kuulizwa maswali na wao wakaulizwa, kila mtu akaulizwa kiupande wake, na wakatembelea pale shambani kwetu. Baada ya kutembelewa tukaambiwa tutaitwa tena huko Wizara ya Ardhi. Hatukukaa sana, wakatuita. Walipotuita wakatuhoji kule. Kila mtu akasema lake, mwenye vielelezo akatoa. Baadaye tukakaa, ikaja Ikatoka barua, tukaletewa barua sisi, kwa sababu baada ya pale hatukufikiana mwafaka, imebidi waende kwa wazee wake wale watoto wanaolalamika kama ile sehemu ni yao, akahojiwe baba yao. Kwa bahati watu wa kamati ya ardhi, wanasheria wakaenda wakawahoji, wakamfuata mzee wake, yuko hai bado, wakamhoji. Walipomhoji, baada ya kumhoji sasa wakaja wakatoa barua kwamba ile kesi imekwisha. Na imekwisha kivipi? Imekwisha kwa sababu yule baba yao alivyoulizwa kuhusu hii shamba akasema yeye hajui chochote na hata huyo mzee wetu yeye hamjui. Kwa hivyo inaonekana kama kuna kautapeli fulani walitaka kutunyang'anya ile sehemu. Kwa hivyo ndo kesi ikaishia hapo. Sema na Rais kwanza, nasema napenda kwanza kuipongeza, na naipongeza kwa sababu wanachukua hatua za haraka, hatua za haraka, lakini pia vile vile wanaangalia na wao haki. Kwa hiyo hili kwanza tunalishukuru na tuwape pongezi za dhati. Tunashukuru kwa hili. Lakini pia vile vile nipongeze tena hii serikali kwa kuanzisha hii Sema na Rais, kwa sababu inatetea wanyonge. Ukiwa una shida yako ukienda pale unasikilizwa kwa haki na haki yako unaipata. Kama ipo haki yako unaipata. Yani hakuna upendeleo. We kama haki yako ipo unaipata. Kusema la kweli tunawapongeza sana na tutawapongeza zaidi, hawachukui muda. Yani mie kupiga simu, yani kupeleka message baada ya wiki moja na nusu tu natatafutwa. Baada ya wiki moja na nusu tu natafutwa. Uangalie pale ni asi gani wako wachapa kazi na wanajali pia. Kwa hivyo tunawapongeza sana, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hili.
Sie kiupande wetu changamoto yetu ilikuwa ni warka wa shamba letu Shakani kule. Huu warka tumetumia takribani miaka haipungui miwili. Kila siku nenda rudi, nenda rudi, mambo msije unaenda Jumatatu, unaambiwa njoo Jumatano. Tunaenda hatujachoka kwa sababu tuna shida. Lakini kila siku zilikuwa zikenda, mwisho tukaona kwamba usumbufu. Unaenda unaambiwa bosi kaja lakini leo hajisikii tu kutia saini. Tunarudi tunapangiwa siku nyingine. Haya tunaenda naambiwa bosi leo kasema hapitii warka wote. Kwa hiyo tunarudi tena. Kwa hiyo tukaona changamoto inazidi kuwa kubwa na wazee ndio hivyo washatuachia lile eneo, tunataka tupate miliki halali kwa sababu tunajua utapeli upo wa kila design, lakini tukipata uhalali popote tunaweza tukasimama tukajihalalishia kwamba hii kweli ni halali yetu.
Baada ya kwenda rudi kwenda rudi kwenda rudi kwenda rudi, tukapata changamoto nyingi. Mara tukiitwa leo njooni, njooni mtie saini, tunatia. Lakini baada ya siku tukaambiwa njooni mchukue siku fulani, tunaenda tunaambiwa waraka umekosewa, kwa hiyo ule haufai, tusubiri. Baadaye tukakaa tukakaa, tunakwenda rudi tunakwenda rudi, yule alikuwa anatushughulikia akaa anaumwa, kwa hiyo pale kazi haifanyiki, hapana wa chini yake. Tunarudi tunarudi, tunampigia simu, tuje lini, njoni siku fulani, njoni baada ya salati dhuhuri. Tunakwenda lakini hatufanikiwi kitu, mpaka yani shamba letu tukafika tunataka tuliuze, wateja wanakuja lakini waraka hatuna. Ikabidi huyu mwanangu akasema a, mama, siku nyingi sana shatusumbua, mimi naenda kusema na rais. Nikamwambia nenda, ile ndo haki yetu tuliowekewa.
Nikaona nipite kwenye huu mfumo wa Sema na Rais nitume lalamiko langu. Leo nashukuru lalamiko limefanyiwa utekelezaji, wahusika wamefuatilia na wenyewe walisema sasa kwamba mbona mmefika kwa Sema na Rais. Tukaambia ndiyo, kwa sababu huyu ni rais wetu. Kwa hiyo kunakuwa hakuna changamoto walivyoona, lakini wanatufanyia tu ili mradi pengine uchoke au kuna udanganyifu mwingine. Maana tulivyoingia tu katika mfumo, alivyopata tu taarifa kwamba tumefika kwenye huu mfumo, basi haikukaa hata wiki mbili tukaambiwa tukauchukue warka. Kwa hiyo mheshimiwa ametuwekea njia nzuri na tunaifurahia.
Nimejisikia faraja sana, maanake hatujategemea kuitwa tukaambiwa waraka wenu tayari. Kwa hiyo tunamwambia Mheshimiwa Rais, sehemu hii aliyotuwekea akatuwekea sehemu nzuri ya malalamiko yetu, kwa Kwa sababu sio wengine wadogo hatupati kwenda tukaonana naye. Kwa hiyo hichi tu kizingiti chake alichotuwekea tumeshukuru, tunashukuru sana.
Na hilo tunatakiwa tumpongeze wananchi wake, kwa sababu mfumo mzuri unatusaidia. Ukiwa na changamoto unaona huelewi, basi huwezi kuonana naye ana kwa ana kwa mambo mengi aliyokuwa nayo, lakini katuwekea hii njia.
Na lalamiko langu lilikuwa ni kwamba kuna maeneo ambayo ujenzi wa barabara uliopita Bumbwini. Sasa tukapigiwa tathmini zetu pale. Baada ya kupigiwa tathmini zetu, kuna baadhi ya wenzangu, asilimia ya wote walipata mafao yao, lakini sasa mimi kila siku nikienda naambiwa pesa bado haijaingia. Sasa ndo nikafuatilia, nikaambiwa bwana, kuna namba hizi hapa, chukua, sema na rais. Kuna mzee wetu mmoja amenipa, anaitwa Hasani, alikuwa dereva wa bibi kule Bumbwini, kanipatia, ndo nikatuma ujumbe sema na rais. Baada ya hapo kutuma, sikuchukua muda mrefu sana. Sasa na kule nikaa nafuatilia Kisauni. Baada ya kufuatilia Kisauni, sikuchukua muda mrefu sana, mafao yangu ndo nikayapata. Mfumo wa Sema na Rais ni mzuri sana, kwa sababu kama ningelikuwa sijapata mafao yangu mpaka sasa hivi, mimi ningelikuwa nishafanikisha kwa njia moja hapo. Na mimi nitakuwa msaada mmoja hapo kwamba nitawafanyia wa maarifa wenzangu kule nyumbani, nitawapatia hizi namba ya Msema na Rais. Itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu kuna watu wengi sana kule na wasikia malalamiko yao. Itabidi sasa na mimi niwe katika njia moja hapo niwasaidie kwa hiyo.
Changamoto yangu mimi ilikuwa ni kupatiwa hati kwa ajili ya eneo langu la uwekezaji ambalo liko katika kijiji cha Paje, na ni suala ambalo lilikuwa limeshachukua muda kiasi katika ufuatiliaji wake. Na kwa bahati mbaya au nzuri niseme kwamba tulifika hadi ngazi za juu za wizara pasi na mafanikio. Kwa maana kwamba nilibahatika kukutana mpaka na katibu mkuu wa wizara kwa ajili ya swala hili, lakini hakukuwa na matumaini ya kwamba ningefanikiwa. Lakini baada ya hapo ndo nikaamua kupitia huu mfumo wa rais kutuma malalamiko yangu. Mfumo nimejua kwa sababu toka unazinduliwa ni mfuatiliaji mzuri wa mambo ambayo yanafanywa na serikali, ni follower vile vile wa page ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nilishawahi kuona watu ambao walituma malalamiko na nikaona respond ya rais. Kuna nyingine zile ambazo walikuwa wakifanya moja kwa moja kwa wananchi. Kwa hiyo nikahisi ni sehemu sahihi labda ya kwamba nilete malalamiko yangu na huenda nikafanikiwa. Nashukuru baada ya kufanya hivyo ni kwa haraka, manake nasubutu kusema kwa haraka sana nilipata majibu, pigiwa na watu ambao wanasimamia hili kupitia Wizara ya Ardhi, na niwashukuru kwa kweli, walinipa msaada wa hali na mali kuhakikisha kwamba tunahakikisha yani linafanikiwa. Na toka kule mwanzo ambako nilisubiria pengine karibu mwaka mzima, hatimaye ndani ya muda mchache baada ya kutuma maombi yangu kwenye Sema na Rais, nilifanikiwa na nikapewa hati yangu ya lile eneo langu. Kwa hiyo kifupi ni mshukuru sana kwanza Mheshimiwa Rais kwa kutengeneza huu mfumo, kwa sababu bila shaka manake umekuwa mkombozi. Ninaamini si mimi tu, kwa sababu kipindi unakwenda kule unakutana na watu wengine, unajua kwamba hizi changamoto ni nyingi, watu wengi ambao wanapitia katika changamoto kama hizi, hususan katika masala ya ufuatiliaji wa vitu, haki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa kuona ama kufikiria jambo sahihi ambalo limetuweka, manake limetufanya tuwe naye kwa karibu, kwamba kwa kuna shida manake una uwezo wa kumcontact moja kwa moja rais kwa ajili ya hizi changamoto ambazo tunapitia. Na kikubwa ambacho kinatia hata kinafurahisha ni kwamba tunaona follow up. Manake ukiangalia zile changamoto za watu ambao wamepita wengine, unaona kwamba si ni suala tu ambalo labda anaagiza tu, bali inaonyesha dhahiri kwamba naye mwenyewe ni mfuatiliaji mzuri wa haya malalamiko na utekelezaji wake au utatuzi wake. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa hilo. Kingine ambacho labda pengine ningependa kusema hususan kwa wadau wa sekta hizi za umma kwamba Kikubwa ambacho kinaonekana na ndo ambacho mimi nimeki experience katika mchakato huu ni kwamba customer care, kusema la ukweli, inatilisha aibu sana. Yaani sekta nyingi, manake mara nyingi ukianza kuwaza kwamba unakwenda kwenye kupata huduma hizi za kijamii ambazo zinahusisha moja kwa moja public service, unawaza mara mbili mbili, kwa sababu watu wana shughuli zao wanaacha kwa ajili ya kuja kufuata huduma kwenu, na hatimaye manake wanakumbana na vitu ambavyo havitarajiki, kwa sababu swala kubwa linakuja kama manake mimi nimeweza kupatiwa hati yangu kwa muda mchache baada ya huu mfumo, yani baada ya kutuma malalamiko yangu kupitia huu mfumo wa Sema na Rais, ni dhahiri kwamba kulikuwa kuna uwezekano pengine wa watendaji kama wangefanya nafasi au wangefanya wajibu wao, ningepata pengine kwa wakati kabla ya kufikia huku. Na niseme tu kweli kuna watu wengi, kwa sababu hata mimi wakati naanza harakati za kutaka kutafuta hivi, niliokutana nao wengi walikuwa wakiniambia ni mchakato ambao utakusumbua, ni mchakato ambao, kwa hiyo unakuta kuna watu wengi ambao pengine labda wanapaswa au wanahitaji hivyo vitu, lakini kutokana na changamoto na haya mambo ya hapa na pale tunashindwa yani watu wanashindwa kuzifikia ama kuja, badala yake watu wanaachilia tu. Lakini kusema la kweli watu wanapaswa kubadilika. Tunaona dhamira ya Mheshimiwa Rais ni nzuri kabisa ya kuwaletea watu maendeleo ama kuwafanyia manake urahisi katika kila nyanja. Sasa changamoto na cha kusikitisha manake watu ambao wanashirikiana nao ndo ambao wanamlet down. Kwa hiyo wito wangu tu kwa huduma, watu wa huduma wote, hususan hawa ambao wako na hizi contact za moja kwa moja na client tuseme, unakuta kwamba wanapaswa manake ni kama kuna mafunzo ama chochote, lakini kuna paswa. Kiachana na mafunzo, sometimes unasema kuna ule ubinadamu tu ama dini manake ambao tuko nayo, basi hebu tanguliza manake ni mbele kwamba nafanya hichi ambacho nakifanya ni wajibu wako, lakini manake ukifanya kwa ufasaha ukamsaidia mtu unalo fungu lako na wewe. Kwa hiyo tunapaswa tubadilike, sababu kingine ambacho binafsi kiliniumiza sana, unakutana na watu, kwa mfano sekta kama hii ya ardhi. Sekta ya ardhi sasa hivi haitujumuishi ama haituhusishi sisi wazawa tu ama yani wenyeji tu. Kuna watu ambao wako kutoka nje, manake wageni ambao mainvestor na vitu vingine kama hivyo. Sasa ni aibu kwa kweli, ni aibu sisi ambao tunafanya kazi katika hizi sekta, mfano hii sekta ya utalii, tunakutana na watu tunaona manake mitazamo yao. Sasa huduma hazitolewi katika misingi hiyo ambayo watu ambao wa sekta yani za public au sekta ya umma wanafanya. Unakuta watu wanatafsiri vibaya kutokana na uzembe wa watu fulani. Huduma ambayo pengine ilipaswa ifanywe tu kwa muda mchache tu inachukua muda mrefu, chochoro zimekuwa nyingi. Kwa nini tufanye hivi? Ni wasihi hususan hii nazungumza, manake ni kitu ambacho kwa miaka mingi kimekuwa kikinipitia kwamba ni suala ambalo nahisi linahitaji ufumbuzi, hususan watu ambao wanatoa huduma kwa wageni. Hii kwa kweli ni suala ambalo mimi nahisi wanahitaji kuwa na mafunzo ya ni maalum. Mfumo huu ni mfumo sahihi. Mimi sikuwa labda na kusema kwamba labda nilikuwa changamoto yangu kuna mtu mkubwa namjua, hapana. Na kuonyesha hivyo manake ndo kama nilivyotangulia kusema, nilifika hatua za juu manake za wizara, bado hakukuwa na matumaini ya kwamba ningefanikiwa, lakini kupitia mfumo huu nimetuma, nashukuru nimepata majibu ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tunapaswa sasa manake yani tutumie, kwa sababu changamoto ni nyingi, mambo ni mengi. Kwa hiyo hii SNR naamini inawezekana ikawa ni mkombozi wa watu wengi ama watu wengi ambao wana vilio tofauti tofauti kuhusiana na masala ya upatikanaji wa haki na mambo mengine ambayo yanahusu jamii.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement.
PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, basi nikukumbushe kipindi hewani Sema na Rais. Lakini pia unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi, na kipindi hiki kikaja na utatuzi wa changamoto zako. Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa twende tukamsikilize Katibu Mtendaji Kamisheni ya Ardhi Dr. Abdul Nasir Hikman.
Kwanza ni shukuru kwanza awamu hii kwa kuweza kuja na mfumo huu wa SNR ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ambayo inasaidia wananchi kuweza kuwasilisha malalamiko yao kwa njia nyepesi na ya urahisi zaidi, na inasaidia kusawazisha lile tatizo kwa hatua za haraka na kuweka kumbukumbu badala ya kuweka rekodi zile kwa njia ambazo tumezoea sasa zipo katika njia electronic. Kwa hivyo kufuatilia pia inakuwa ni njia nyepesi zaidi, lakini kwa wananchi wanaitumia vizuri nafasi hii ya kuweza kuwasilisha malalamiko yao. Sasa katika upande wa ardhi niwaeleze tu kwamba ardhi ni tofauti na sekta nyingine. Ukija kwenye swala la ardhi linahitaji kwanza kuliangalia kwa upeo zaidi. Kwa hivyo mwananchi anapowasilisha lalamiko ni vizuri akatoa maelezo ya kutosheleza, na hizo inajumuisha maelezo ya ile umiliki wake, historia yake, namna alivyolipata, kuliko kurukia lile tatizo yenyewe. Sasa akituwasilishia tatizo tu tunakuwa hatuwezi kulisuluhisha, lazima kwenda ndipo zaidi, kwenda chini zaidi kuweza kulifahamu lile tatizo katika historia yake alipolimiliki, ili tuweze kumshauri vile inavyotakikana, na inapobidi ni kwenda kufanya ukaguzi katika lile eneo na kuona, kwa sababu mara nyingine huwa swala linaelezwa lakini lipo upande mmoja, inabidi lazima upate upande wa pili. Ni mfano wa kesi. Kesi inapokuja mahakamani lazima upate pande mbili. Kwa hivyo yule mlalamikaji anapokuja na swala lake tutamsikiliza, lakini tupate pia upande wa pili kuweza kulielewa. Nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuliweka vizuri swala la uhulishaji. Hapo kabla swala la uhulishaji ni kama lilikuwa lina taasisi mbili tofauti. Sasa hili limeletwa kamisheni, kwa hivyo ile mvutano baina ya taasisi na taasisi umeondoka. Kwa hivyo kamisheni kwamba anapokuja kuhaulisha eneo lake hamalizii uhaulishaji tu, lakini tunampatia hati au mikataba ya ukodishwaji. Kwa hivyo zile taratibu anaweza kuona kwamba zimeongezeka, lakini lengo kumwezesha yule mwananchi kupata hati ambayo ataweza kufanyia mikopo na kuweza kufanya miamala mengine ya kiuchumi. Kwa hivyo niwaombe kwamba wananchi wanapowasilisha uhaulishaji wao, kwanza vile vielelezo vyao viwe vimekamilika. Na kwa wale wawekezaji mara nyingi anaweza kuja na suala lake lakini halina vielelezo. Na kielelezo zaidi kwa uhaulishaji wa masuala ya wawekezaji tunahitaji kujua uthibitisho wa ZIPA ama tupate kamisheni ya utalii, tupate vielelezo. Kwa hivyo wengi wanaokuja wanakuwa hawana vielelezo hivi. Lakini jingine unakutia kwamba mwekezaji amenunua nyumba ya mwananchi kwenye maeneo ya watu. Kiutaratibu hatakiwi kufanya maendeleo ya ujenzi katika makazi ya watu. Anachotakiwa kama mgeni amekuja kwa ajili ya uwekezaji afanye masuala ya uwekezaji. Kama anahitaji kujenga nyumba au anahitaji kwa makazi, ipo miradi ya serikali ambayo inaendelea na binafsi ya nyumba, real estate development. Waende wakanunue kule kwa ajili ya kupata makazi. Lakini ile kununua nunua ardhi tu ukajenga nyumba kwa mgeni, sisi wenyewe wananchi sasa hivi imekuwa ni tatizo, seuze kwa wageni. Kwa hivyo tunawashauri zaidi, na hiyo ndio mwelekeo wa serikali sasa hivi kwamba tuwapeleke kwenye real estate development. Anayetaka kujenga nyumba, anayetaka kwa makazi, aende akanunue nyumba kwenye real estate condominium, ili masuala mengine ya makazi yaendelee. Na kwa zile ardhi tuziache kwa ajili ya uwekezaji mikubwa mikubwa. Kuna miradi mikubwa mikubwa inahitaji kufanyika nchini, lakini tunashindwa kuwawekea sehemu maalum. Kwa hivyo maeneo kama haya makubwa tuachie kwa wawekezaji makubwa kubwa kubwa. Pamoja na mikakati mizuri ya serikali ya awamu ya 8 iliyokuwa inayo ya kurahisisha huduma, Na sasa hivi sekta ya ardhi tunatarajia kwenda kidigitali zaidi katika siku za mbele. Kwa hivyo huu utaratibu wa kuhudumia katika njia hizi ambazo tumezizoea tunatarajia tutaondoka nazo. Tukienda huku tutaweza kuwahudumia katika haraka zaidi. Lakini kwa sasa hivi kwa masuala ya hati na mikataba ya ukodishaji ardhi, wanatakiwa wawasilishe vile vielelezo vyao zaidi ili waweze kuhudumiwa kwa haraka zaidi. Na hivyo vinajumuisha kwanza kupata ile umiliki wenyewe. Na unaweza kukutia wengine wanaleta maombi yao ya kupata hati, lakini lile eneo lina mgogoro na mwingine, wengine wana migogoro yao ya kifamilia. Kwa hiyo masuala kama yale yakija kwetu tunajaribu kuweka pembeni au kwanza wasawazishe mahakamani kabla ya taratibu nyingine zile za hati na mikataba ya ukodishaji ardhi kuendelea.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi hiki hakina la ziada tena kwa wiki hii. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali. Mimi na wewe tukutane tena juma lijalo.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, twiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais.
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Wapinzani wenzangu, lakini kuna kuzidiana katika upinzani. Inaweza kuwa ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu. Maji ya serikali huu mwezi wa 5 kabla miaka 20.
Kumwangalia mgonjwa wake na pengine yuko.